Saba leo tarehe 22 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2019 majira ya saa 7 dakika 40 nilipata taarifa nikiwa kwenye kazi zangu Mbezi Beach huko kwamba Coco Beach inaungua moto. Kwa hiyo nilitoa maelekezo haraka haraka kwa OCD kuchukua askari kwa ajili ya udhibiti na usimamizi wa mali za watu, kujitahidi kuokoa vinavyoweza kuokoka, lakini pia kuwajulisha watu wa fire waweze kukimbizana haraka na wenyewe waweze kuja kuwahi kuzima moto. Ni kweli tuliondoka na waliondoka, lakini tulichobaini ni kwamba mmiliki wa hili eneo la Coco Beach ni Bwana Alphonse Nikas Buhatwa. Huyu ni Mkerewe, amelimiliki hili eneo tangu mwaka 1994, na kwamba shughuli alizokuwa akiziendesha ni biashara ya pombe, chakula, supermarket, kiduka cha nguo, vinyago. Hizo ni shughuli zilizokuwa zikiendeshwa kwenye hili eneo. Huu upande wa baa kuna kaeneo ka juu ambako wanadai kwamba ndiko kalikoonekana moshi ukifuka kwa wale wateja ambao walikuwa wamewahi kuja kukaa. Waliona moshi unafuka wakatoa taarifa kwamba moshi mbona unaonekana kwenye paa. Ndipo ikapelekea sasa waliokuwa wako ndani wanahudumu kwenye maeneo hayo wakaanza kuhangaikia kujulisha watu wanaohusika namna ambavyo wangeweza wakafanya ili kuja kuzima moto na wao wenyewe kuchukua harakati na jitihada za kuokoa vile ambavyo vinaweza kuokoka. Walioweza kutoa baadhi ya mali, moto ulivyopamba moto, vilivyoshindikana viliweza kuteketea. Fire walifika, waliweza kujitahidi kuzima moto, lakini moto bado uliendelea kuwaka.